Kagua, Ndio.
Sema hivi, nimemaliza wanida. Hapo umesikia?
Ndio.
Nimemaliza wananida.
Wanakuda.
Yes.
Nimeshalijua.
Yes.
Tuko kazini wanao, tunakagua kazi za mzee Magufuli.
Yes.
Unataka kusema chochote kuhusu mzee Magufuli? Si unaona hizi barabara hazikuaga hivi.
Magufuli wa kweli kabisa. Mimi naona ni wa kweli. Magufuli wa kweli John Marola, na Kufuli wa kweli John na Mabula wa kweli John Marola.
Ni Ah, uko vizuri basi. Umetosha bibi, asante sana. Asante bibi. Haya. Haya. Haya bibi basi baadaye. Haya, tuko mtaani kidogo. Tunaangalia angalia kazi kidogo. Tokee hiyo hiyo. Tokee hiyo hiyo. Japo kule ndio iko mjini. Kwa hiyo inapitika kwa. Salamu wazee. Mambo vipi safi? Asante, inakuwaje? Mambo yako mama. Habari ya wewe? Chief salama brother. Mambo yako? Uko poa? Dogo, wow, mambo. Asante bwana. Tunazunguka zunguka kidogo, tunapiga misele kidogo. Tunaangalia kidogo kazi. Kaka salama. Kwa kwanza mimi nikushukuru sana engineer, nikushukuru sana wewe pamoja na timu yako. Na mimi siku zote nimekuwa nikisema, hata bungeni nimesema mara kadhaa kwamba TARURA anakuwa ni mkombozi wa sekta hii ya barabara kwenye level ya halmashauri na level ya vijiji, lakini mimi nazungumzia level ya halmashauri kwa maana ya level ya wilaya, nimejionea mwenyewe kwa macho yangu na hata waandishi watakuwa ni mashahidi. Na kwa sababu hiyo niliendelea kusema toka mwanzo kwamba moja ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais alivifikiria vizuri ni kuanzisha wakala wa barabara mijini na vijijini. Nyinyi ni mashahidi, tumekuwepo halmashauri, lakini kiukweli utekelezaji wa miradi mingi ya barabara na madaraja umekuwa ukisuasua sana na hata kiwango chake hakujawahi kuwa kizuri. Na kuanzishwa kwa wakala wa barabara mijini na vijijini, kwa watu wanaofahamu imekuwa ni faraja sana. Na nyinyi mmeona tumekuwa na kilio cha muda mrefu cha miundombinu ya barabara, lakini leo tunazungumza habari nyingine. Tumetembea kilomita nyingi, zaidi ya kilomita 100 tulizozitembea leo zinazotengenezwa kwa kiwango cha lami, mawe na changarawe. Lakini barabara hizo hizo zinawekewa vifusi, zinawekewa mitaro, zinawekewa madaraja. Sasa hii ni hatua kubwa sana. Tumezunguka mjini kati, mmeona ziko fedha za uboreshaji wa miradi ya kimkakati kama hiyo miradi ambayo inafadhiliwa na TSCP, Tanzania City Strategic Plan. Tumekuwa na miradi mizuri, takriban barabara 9 zinajengwa kwa kiwango cha lami hapa katikati ya mji. Mmeona wenyewe barabara za Umoja, barabara ya Sukuma, barabara ya Mkanyenye, barabara ya Thakafa kwenda Isamilo, barabara ya Mtakuja, barabara ya Uhuru inayounganisha Dampo pamoja na Mtakuja, lakini inayotoka Dampo na Mtakuja, barabara inayotoka Rufiji kwenda Mtakuja, barabara inayotoka Uhuru kwenda Rufiji, barabara inayotoka Nyanza Primary School pale Uhondo inazunguka mlima wa Machemba, inapita Nyanza shule ya msingi, inakwenda mpaka kwenye makutano ya barabara ya Isamilo, Lake Sekondari pamoja na Seketule kwenda halmashauri. Lakini mmeona tumekwenda kule Buhongwa, barabara ya kwenda Nyakagu inatengenezwa kwa kiwango cha molam. Tumepita barabara ambayo inatoka Nyegezi stendi inakwenda mtaa wa Kasese Nyamazobe, lakini mmeona kwa kiwango ambayo inajengwa kwa mitaro. Na sio hivyo tu, umeona barabara inayojengwa kwa kiwango cha mawe kutoka mwanzo wa mlima mpaka ng'ambo ya pili ya mlima. Maana yake ni kwamba unatoka Nyamazobe unakwenda mpaka Nyangingi. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana waheshimiwa madiwani wa jiji la Mwanza kwa ushirikiano mkubwa wanaotoa kwangu mbunge, lakini kwa serikali yao na kwa Mheshimiwa Rais, lakini kikubwa zaidi namna ambavyo wanashiriki kuhakikisha miradi hii kule kwenye kata inasimamiwa vizuri na inatekelezwa kwa kiwango.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.